Iyo Mana ndayemera.
Mwanamke kuomba ruhusa kwa mume wako zima, kwa sababu baada ya kuondoka kwa baba na mama yako, anayekuangalia pale ni mumeo. Ukiumwa apigiwi simu baba yako kutuma pesa ya matibabu. Ukihitaji chochote kile, wa kwanza kukupa mahitaji yako ni mumeo. Na ndiyo maana msipopewa mahitaji yenu mnakuja kulalamika, hatutunzwi, hatufanyi hiki. Kwa hiyo ni lazima kumuomba mumeo ruhusa. Na ukisema tuingie kiimani zaidi, usipoomba ruhusa unapata dhambi kwa kila hatua moja unayoikanyaga, kwamba mume wako hujamuomba ruhusa. Na ruhusa uiombi leo, kesho unataka kwenda. Ruhusa unaiomba wiki moja kabla. Si unaelewa vizuri kwamba mimi najua leo ni Agasti 14, Agasti 20 kuna sehemu natakiwa kwenda. Unajua shida wengi wanachukulia kama ni adhabu, ndio maana wanaona kwamba ni ngumu. Mume wangu, naomba ruhusa, tarehe 20 kuna tukio linatokea maeneo fulani, hivyo kwa ridhaa yako mume wangu naomba uniruhusu nami nikashiriki. Simple, kimapenzi, bila hofu. Tatizo mtu anahisi kama vile yani ni muombe ruhusa ili iwe nini? Ni mlezi wako, anasimama baada ya baba yako, anasimama baada ya mama yako. Umeugua usiku, yeye ndio atasimamia. Unahitaji kula, unataka mavazi, unataka mahitaji yako muhimu, yeye ndio anakidhi hayo mahitaji. Hivyo ni lazima kuomba ruhusa, na sio swala la utumwa. Yani kwanza unapungua wapi ukiomba ruhusa?